Mwana michezo, mwana Steam TV, mwana Steam Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi ni michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika ambapo wababe wa Tanzania Dar es Salaam Young Africa wanatupa karata yao ya mechi ya nne dhidi ya Medeama ya kutokea pale nchini Ghana, ambapo ni mchezo huu ikikumbukwa kuwa mchezo wa kwanza waliweza kutoka sare ya goli 1-1 na sasa wanakwenda kucheza mchezo wa pili wa kundi D ambapo Dar es Salaam Young Africa iwe mvua iwe jua wanahitaji wapate pointi tatu waweze kujihakikishia ile kampeni yao ya kwenda kufika robo fainali. Tumemsikia Ali Shabani Kamwe, meneja habari wa Dar es Salaam Young Africa, akitanabaisha kuwa kwa sasa wanajipanga kuweza kuingia hatua ya robo fainali, maana tayari wameshajidhatiti ya kuwa wanastahili na wanapaswa kuweza kwenda hatua ya robo fainali. Basi hapa tunakwenda kuiangaza mechi hii kwa kina kabisa baina ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na Medeama, mechi ambayo itachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo kuna mambo mengi tu yamehanikiza kuelekea katika mchezo huo, yanaashiria kuwa Dar es Salaam Young Africa wanautaka mchezo huu kweli kweli, ikiwemo bosi tajiri kubwa Gharib Saidi Mohamed GSM ambaye ameamua kuweza kununua tiketi zote za mzunguko kwa ajili ya wananchi waweze kuingia bure kabisa uwanjani kwa ajili ya kwenda kutoa burudani kwa wananchi, kwenda kutoa burudani kwa Watanzania, kwenda kutoa burudani kwa wana Dar es Salaam Young Africa. GSM ameamua, amefanya hivyo akiwa anaufunga mwaka kwa kutoa shukurani kwa wanajangwani wote ambao wamekuwa wakiunga mkono jitihada za GSM katika kuendesha mpira wa Dar es Salaam Young Africa. Ila tu Ali Shabani Kamwe amesisitiza kuwa kiingilio chako basi uwe na jezi original inayosambazwa na GSM. Basi katika meza ya uchambuzi utakuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV. Kama wewe utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na utakuwa unahabarika kwa habari kemkem ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kupamba maharusi, wanapaka makeup and simple makeup kwa bei nafuu kabisa. Kubwa zaidi wanatoa elimu ya urembo, kozi fupi ya miezi 3 kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu na ofisi ya serikali ya mtaa wa Stopover. Ukifika Kimara Stopover, ulizia ofisi ya serikali ya mtaa wa Stopover katika jengo la Kapinga, floor ya chini kabisa, utakuta Jema House of Beauty hapo wakiwa wanatoa huduma, na unaweza ukapigia nambari 0656 52 70 58. Kwa kupiga namba hii basi unawapata moja kwa moja Jema House of Beauty kwa ajili ya kuweza kupata huduma. Jema House of Beauty wanakuambia your beauty is our duty. Basi karibu waweze kukuhudumia. Karibu mwanamichezo, tuweze kutazama mchezo huu wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Medeama ya kule nchini Ghana. Ukiangalia mchezo huu wa Dar es Salaam Young Africa pamoja na hawa Medeama ni mchezo ambao kwanza ni mchezo wa kisasi, kwa maana ya kuwa katika mizania Dar es Salaam Young Africa wanaonekana kabisa kuwa hawajapata matokeo mazuri mbele ya Medeama, kwa sababu ukiangalia previous mechi Medeama ana historia ya kuweza kuonekana mbabe, takwimu yake inambeba zaidi, kwa maana ya kwamba ameshawahi kupata idadi ya magoli mengi kushinda akiwa nyumbani. Aliwahi kumfunga Dar es Salaam Young Africa kwa goli 3-1, na wakati alishawahi kuja kupata sare ya goli 1-1 katika uwanja wa Taifa. Kwa hiyo anakuwa na historia mbaya zaidi anapokutana na Medeama huyu Dar es Salaam Young Africa. Na ukiangalia mechi ya mwisho ambayo amekutana pale pale katika ardhi ya Ghana walitoka sare ya goli 1-1. Ingawaje Dar es Salaam Young Africa walikataliwa goli ambalo goli hilo ni goli halali kabisa. Ukiangalia picha za marejeo inaonyesha kabisa kuwa mwamuzi hakuwa upande wao, hakuwa sahihi kuweza kulikataa lile goli. Na ukiangalia kabisa mpaka leo hii Wananchi pamoja na wapenzi wa soka wa Tanzania kiujumla wake wameonekana kuumizwa sana na tukio hilo la kuweza kukataliwa goli lao ambao ni halali kabisa, na ndio maana ninadiriki kusema kuwa mechi kati ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na Medeama itakuwa ni mechi ya kisasi na ni mechi ambayo inawezekana ikawa Dar es Salaam Young Africa watatumia ile slogan yao ya kwamba mpaka mseme na mtasema tu, ambayo slogan hiyo waliweza kuitumia katika mechi ya mtani, na mtani kweli akasema, akaweza kubugia magoli 5-1. Sasa inawezekana hii paka mseme wakaihamishia katika mechi ya kimataifa dhidi ya Medeama, wataeleza yale lile goli walilolikataa wamelificha wapi mpaka watalitoa. Hivyo ndio ambavyo naweza nikasema kuelekea katika mchezo huu wa marejeano wa kundi D baina ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na Medeama. Uzuri ni kwamba Medeama ni klabu ambayo haikuwa na ufuatiliaji wa karibu kwa watu wengi, walikuwa hawajaifuatilia kwa karibu, hawajawahi kuiona, na asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanachezea Medeama wamekuwa wakisurprise katika mechi zao ambazo wamecheza mpaka hivi sasa. Na Medeama ilikuja kuwashangaza zaidi watu kuona kwamba inakuja kupata matokeo mbele ya CR Belouizdad, ambaye CR Belouizdad huyu ameweza kupata matokeo mbele ya Dar es Salaam Young Africa kwa kumfunga goli 3-0, lakini anakwenda kucheza na CR Belouizdad. Medeama anaibuka na ushindi wa goli 2-1 na hatimaye anakuwa na alama 4. Ukiangalia kabisa hapo unaona kabisa kwamba tofauti na vile watu ambao walikuwa wanamfikiria. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa inaonyesha kabisa watu wameanza kuwafuatilia kwa karibu zaidi kuja kuona kwamba je, kuna siri gani ambayo imejificha katika klabu hii ya Medeama ya kule nchini Ghana. Na ukiangalia silaha zao ambazo zimekuwa zikiwa tishio kabisa, kuna huyu mmoja anaitwa Jonathan Sowah ambaye ni huyu ni forward kinara wa timu hii ya Medeama na ndiye ambaye mfungaji wa bao pekee katika mechi ya Yanga ambaye alifunga kwa mkwaju wa penalty na ameonekana kuwa ni tishio, na hata mechi ya CR Belouizdad alikosekana kutokana na majeraha, lakini anarejea uwanjani katika mechi ya Yanga anafanikiwa kuweza kufunga goli kwa mkwaju wa penalty ambao umekaa kiufundi zaidi. Lakini pia kuna mchezaji ambaye amekuwa ni mtu ambaye anatishia zaidi upande wa pili ambaye ni Daniel Lomotey, ambaye huyu Lomotey ukiangalia aliyokuwa mwiba mkali sana kwa CR Belouizdad na tumemshuhudia hata katika mechi ya Dar es Salaam Young Africa amekuwa ni msumbufu zaidi, na ambapo sasa naamini kabisa Dar es Salaam Young Africa waliporudi katika uwanja wa mazoezi wameenda kuwafanyia kazi vizuri zaidi. Na kuna mchezaji mwingine ambaye anavaa namba 10 mgongoni anaitwa Derrick Fodja, ambaye huyu naye pia amekuwa ni mwiba wa kuotea mbali na ndiye ambaye aliweza kusababisha penalty katika boksi ambayo alichezewa madhambi na Dickson Job na kuweza kusababisha mkwaju wa penalty ambao ulikuja kuleta goli kwa upande wa Medeama. Kwa hiyo unaona kabisa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa wakiweza kuwakamata hawa wachezaji watatu ambao wamekuwa ni tishio zaidi katika eneo la mbele, inamaanisha kuwa wanao uwezo wa kuushika mchezo vizuri kabisa. Na ukiangalia katika mchezo ulioisha ule, ukiufuatilia kwa kina kabisa, shot on target ambazo wamezipiga katika mchezo ule ni hazizidi 3. Na ukiangalia idadi ya kona ambayo Dar es Salaam Young Africa walizipata ni kona nyingi kuliko upande wa Medeama. Na shot on target ambao walikuwa wamepiga kwa ufasaha na kuweza kupata goli ndio hiyo ambayo ilikuwa imepigwa kwa mkwaju wa penalty. Kwa hiyo unaona kabisa kama unafanikiwa kuweza kuzuia hao watoto watatu ambao wanakuwa wanasumbua pale mbele, inamaanisha kuwa unakuwa umekata mzizi kabisa wa upande wa Medeama, ambapo kuna huyu fullback wa kulia ambaye ameonekana kuwa ni mwepesi zaidi. Huyu Nurdin Abdullahi ameonekana ni mwepesi zaidi kwenye kupanda na kushuka. Lakini pia wana fullback pia wa kushoto anaitwa Kudjo. Kudjo ni mzuri zaidi akiwa anapandisha mashambulizi, na mara nyingi sana kwa upande wa Yao Kouassi alipokuwa anapanda juu inapelekea kuweka idadi kubwa ya wachezaji katika upande wa kulia ambaye anatokea kushoto, upande wa kulia kwa Dar es Salaam Young Africa kwa Yao Kouassi wanakuwa wanaongeza idadi kubwa ya wachezaji, na ndio maana ukiangalia hata mazingira ya kuweza kupata penalty upande wa Medeama, unaona kabisa upande wa Dickson Job alijikuta kwamba yeye amesimama katikati, alafu kuna mmoja ametanua pembeni, kuna mwingine anaingia katikati. Mpira unakuja kupigwa immediately, anajikuta anageuka, akati anageuka kukimbilia mpira, anajikuta amekaa nyuma ya mchezaji. Akikaa nyuma ya mchezaji na mchezaji ameshamtangulia, yupo kwenye boksi, anataka kutumia ujanja wa kuweza kutumia konga, mchezaji anajilegeza zaidi, anaanguka na wanapata mkwaju wa penalty. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa imepigwa ni quick place, na katika quick place hiyo iliyopigwa ya Kouassi anakuwa tayari ameshapanda kwa kujiandaa kupandisha mashambulizi. Quick place inafanyika, anajikuta Dickson Job yuko peke yake. Wakati huo Kudio amepanda, na ukiangalia pia kuna huyu Ford naye amekuwa amepanda, kwa anakuja kujikuta kwamba anashindwa kujigawa, ajimege vipi. Mpira umepigwa sideway passes, mtu anaingia kwenye boksi, anajikuta yuko nyuma ya mshambuliaji, anampiga konga, anajilegeza, inakuwa penalty. Kwa katika hali kama hiyo, naamini kabisa kwamba kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa watakuwa tayari wameshajichunguza na kuweza kufanyia makosa ambayo waliweza kuyafanya katika mchezo uliopita, wasirudie tena katika mchezo huu. Lakini pia tuliona mara kadhaa upande wa Bakari Nondo Mwamnyeto alipokuwa akifanya marking zake, tumeona akiwa wanamuini sana upande wa Daniel Omote pamoja na Derrick Fordjour, ambapo alikuwa wanapokuwa wanamfuata wanamfanya Jonathan Sowah kuwa huru zaidi kwenye kumtambuka Bakari Nondo Mwamnyeto. Usingekuwa umakini wa Ibrahim Bacca, inamaanisha kwamba ingeweza kuleta madhara, na tumeona mara kadhaa Bakari Nondo Mwamnyeto anaruka sehemu ambayo hana uhakika mpira ataugusa, na pia mshambuliaji anampita, lakini kutokana na umakini mkubwa aliokuwa nao Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job ambao walikuwa wanafanya coverage katika eneo la katikati, ilikuwa inasaidia kidogo. Na najaribu kuwaza kwamba tulipokuwa ugenini Dar es Salaam Young Africa tulitumia beki wa katikati watatu. Sijajua kwa kesho Gamondi ataingia kwa mpira kwa mechi inayofuata ya Medeama, sijajua Gamondi ataingia kwa mfumo upi, ataendelea kutumia beki watatu au ataingia katika mfumo wa tofauti, kwa maana kwamba kwa sasa Dar es Salaam Young Africa wanahitaji waweze kupata matokeo kwa udi na uvumba. Kwa hiyo ina maana kwamba inawezekana akaingia katika approach ya tofauti. Tumeona na tumeshuhudia katika mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, tumeona ametumia mfumo wa mawinga, aliweka 4-4-2. Kwa maana ya kwamba aliweka winga wawili, akaweka viungo wachezeshaji wawili, alafu pia akaweka fullback wanne pamoja na washambuliaji wawili, kwa maana ya kwamba alianza na Aziz Ki pamoja na Clement Mzize katika eneo la kushambulia, lakini katika eneo la kiungo tulimwona ameanza na Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Abubakar Salum Sure Boy, alafu wakati huo pembeni akiwa amemweka Morocco pamoja na Skudu Makudubela, nyuma akiwa amemweka Bakari Nondo Mwamnyeto, akamweka na Ibrahim Bacca, akamweka pamoja na Kibwana Shomari pamoja na Nickson Kibabage. Na tuliona mpira ambao ulikuwa umechezwa. Kwa hiyo huenda ikawa ni mechi ambayo ilikuwa kama ni assignment kuelekea katika mechi ya kimataifa, kwa maana ya kwamba tunahitaji tupate watu ambao wanaweza wakafunguka zaidi, kuweza kufungua njia za pembeni na kufungua njia za katikati, hatimaye kuweza kupata matokeo ya haraka. Huenda ikawa ni pattern ambayo alikuwa anaifanyia mazoezi ili kuja kuifanyia application katika siku ya Jumatano mechi dhidi ya Medeama. Ngoja tusubiri tuone ataingia na approach ipi, lakini still bado kwa idadi ya wachezaji ambao waliopo Dar es Salaam Young Africa, Master Gamondi ana nafasi kubwa ya kuweza kuchagua kikosi vile ambavyo yeye anajisikia. Na ukiangalia upande wa Dar es Salaam Young Africa kuna kampeni ambayo imeanzishwa kila mwezi kuweza kumpa mchezaji bora wa mwezi nani katika timu, ambapo mdhamini wa shindano hilo ama tuzo hiyo NIC, wale watu wa insurance wameweza kutoa zawadi hiyo, na ameweza kupokea Professor wanamuita Pacome Zouzoua, ameweza kuwa mchezaji bora wa mwezi wa Dar es Salaam Young Africa na ameshakabidhiwa zawadi yake. Inawezekana kabisa kupitia hamasa kama hizi basi zinaweza kumfanya mchezaji kuweza kucheza mpira katika kiwango cha hali ya juu na kuweza kuapply vile ambavyo mtu anaweza kucheza katika kiwango chake cha mwisho kabisa. Lakini yote katika yote tutasubiri tuone katika eneo la kiwanja nini ambacho wanaweza kwenda kukitoa na nini ambacho wanaweza kudeliver, na mashabiki pamoja na wapenzi wa Dar es Salaam Young Africa tukaweza kufurahi na kuweza kuona kabisa kwamba sasa tunaweza kwenda hatua ya robo fainali.
Na mechi hii Dar es Salaam Young Africa wanaihitaji zaidi, Medeama pia wanaihitaji. Yanga akishinda anafikisha alama 5 ambayo itampa matumaini ya kuweza kupambana katika mchezo unaofuata dhidi ya CR Belouizdad kuhakikisha kuwa anapata matokeo ya kuweza kusonga mbele katika hatua ya robo fainali. Akishinda mechi hii itampa nguvu zaidi ya kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwake yeye ni mechi ya fainali, lakini pia Medeama naye anahitaji ashinde. Kwa hiyo hatuwezi kusema ni mechi ya makundi. Hii ni mechi either tuite mechi ya robo fainali, nusu fainali kwenda fainali, au mechi ya fainali kuchukua kombe uwanjani. Kwa hiyo nafikiria, naona kabisa kwamba Dar es Salaam Young Africa wanakwenda kucheza mchezo ambao tuhakikishe afe kipa afe beki, lakini tuhakikishe kabisa wanaondoka na alama 3 na magoli ya kutosha. Ninaiona hatari ya kuweza kupata magoli mengi kwa Dar es Salaam Young Africa kulingana na aina ya wachezaji waliokuwepo na aina ya mechi ambazo wamezicheza tulivyokuwa tumewashuhudia. Kwa hiyo kwa hii mechi hii kama itakuwa vile ambavyo mtazamo wengi upo, basi tunaona kabisa idadi ya magoli mengi katika mechi hii baina ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na Medeama. Wale ambao tunawaitaga wakamalia, wale wazee wa maokoto, mechi hii weka 3+ ndugu yangu, unapata hela. Weka 2+ unapata hela. Ni mechi ambayo itatoa magoli mengi, utoamini. Kwa hiyo amini hilo, weka hela hapo basi uweze kupata maokoto na kuweza kufurahi. Ila tu utakaopata maokoto usitusahau Steam TV. Steam TV kwa kutukumbuka kwetu, we subscribe tu channel yetu hii, bonyeza neno limeandikwa subscribe, alama ya kengele bonyeza, ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification zote za vile ambavyo tutakapokuwa tunavituma ndani ya Steam TV. Basi wakati wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda katika uchambuzi, katika meza ya uhariri yuko Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, asante sana. Usahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa